Infinix, the future is now.
Bila shaka uko vizuri sana mwana SNS popote pale ulipo. Karibu sana katika recap hii ambapo imebidi tuje kuzungumzia remix, moja kati ya remix ambayo imekuwa na watu wengi sana kwa wakati mmoja, na of course imekuwa ni surprise kwa sababu wimbo Bedroom ni wimbo ambao wa Harmonize unaopatikana katika albamu yake ya Afro East ambao unafanya vizuri. Kwa hiyo kuja na remix imekuwa ni surprise kwa wengi. Ameshirikisha rappers takriban 7, sio
Yeah.
Kama nane hivi.
kama 8 hivi. Naona Nay wa Mitego hayupo kwenye video,
Video.
Yeah.
Yeah.
lakini alikuwepo kwenye audio. So kuna Darassa, kuna Country Boy, Young Lunya, Baghdad, Salmin Swag, Moni Centrozone, Billnass, Rosa Ree na 9 ni Nay.
Nay.
Kwa hiyo watu kama 9, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So kwa sababu ni kitu ambacho kimehusisha industry kwa ukubwa huo, ina heshima yake kuweza kuzungumzia at least kuizungumzia reaction yetu na vile vile reaction ya mashabiki baadhi nimeona tutazizungumzia kwa uchache pia. Frederick Bundala Skywalker nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tuanzie moja kwa moja kwenye sikio lenu la mara ya kwanza mmesikia ngoma hii. Kianza na Esco.
Kwanza alivyotangaza yeye mwenyewe Harmonize kama kuna remix ya hii ngoma, mimi binafsi nilikuwa na hamu ya kuisikiliza kwa sababu niseme tu kweli ni moja kati ya ngoma ambayo mimi naikubali katika albamu yake. Ina ngoma nyingi, lakini ukiniambia labda chagua ngoma ambayo wewe kwako itakuwa ni ya kwanza unaipa na max 100, basi Bedroom ni ngoma ambayo mimi naielewa sana. Kwa hiyo baada ya kutangaza yeye kwamba kuna remix ya hii ngoma, ikawa na hamu sana kuisikiliza, na pia nilivyoona ile list ya wasanii ambao mle ndani wapo, umeona, nafahamu uwezo wao. Kwa hiyo nikawa natamani, kwa sababu kabla ya baada ya ile ngoma kutoka, ile official yenyewe song, tulishuhudia baadhi ya marappers wakiwa wanaonyesha uwezo wao, umeona, kwenye kuimba katika ile beat ya Bedroom. Kwa hiyo ilikuwa ni beat ambayo ikipata mtu ambaye anajua kuchana vizuri, waga anaitendea haki kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni shauku yangu kuiona. Baada ya kutoka, yes, nikabidi niipitie kwanza, nikaona urefu kama wa dakika 8 hivi, ndefu kweli kweli yani, umeona.
Ndefu.
Nikasema ehe, naamini humu kuna burudani ya kutosha, kwa sababu nyimbo kama dakika 8 unapata picha, umeona. Nyimbo yenyewe ilikuwa na dakika kama 3 au 2, lakini sasa hii remix unaona kabisa ina urefu wa dakika 8. Kwa hiyo lazima ikushawishi kuweza kuona nini ambacho kimo humo ndani. Kiukweli kwangu mimi nimefurahi, umeona, nimeenjoy kwa sababu kila mtu ameonyesha uwezo wake. Tunaona list ya wasanii ambao mule ndani kiukweli, na kwa kiasi fulani naona kama vile waliipania, umeona, kuweza kuonyesha uwezo kwa sababu ya ukubwa wa nyimbo pia. Unajua ni nyimbo kubwa sana ile.
Kuna mtu mmoja amecomment kwenye page yangu anasema kwamba they brought knife in a gunfight. No, they brought guns in a knife fight.
Yeah, fight. Yeah.
Yaani ilikuwa ni vita ya visu lakini wamekuja na bunduki kwa maana walivyokuwa wameipania.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unajua kama nilivyosema ni ngoma kubwa sana. Alafu Harmonize pia sasa hivi amekuwa ni mkubwa, umeona, anafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo kama inapokuja remix na wewe ni msanii ambao upo ndani mule, ni msanii ambaye unachana, ni ngoma ambayo lazima itaenda, umeona, itavuka mipaka. Tunasema kwa kiasi kikubwa sana tumeshuhudia hasa wasanii ambao wana rap kuto kufanya vizuri sana kimataifa.
Yes, that's a fact.
Umeona? Yeah, hawafanyi vizuri sana kimataifa. Kwa hiyo hili ni ngoma ambayo ni kubwa, ndani kuna Harmonize. Kwa hiyo unapata nafasi ya kwenda kuonyesha uwezo wako mule, lazima kama msanii ukamue kweli kweli ili kuonyesha watu ambao pengine hawaoni mziki wa hapa nyumbani, hasa wa kuchana, wa kurap na maanisha kwa kimataifa. Kwa hiyo unaona kabisa ni wasanii ambao walipania kuonyesha uwezo, umeona, kila mtu alikuwa ana hamu sana ya kuonyesha kitu chake, na kiukweli nimefurahia kuona kila msanii Darassa amefungua. Unajua ukipewa nafasi ya kufungua nyimbo
Lazima uanze vizuri.
lazima uonyeshe. Kwa hiyo kwa Darassa unaona kabisa, kwanza Darassa kihistoria ameimba nyimbo nyingi sana za mapenzi, umeona, na nyimbo nyingi za mapenzi zimefanya vizuri sana. Kwa hiyo katika nyimbo ya kumsifia mwanamke, kuimba mapenzi, mtu kama Darassa Hatuna wasiwasi naye, na ndio maana pia baada ya kufungua ile nyimbo alifanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa asilimia ya wasanii wote mule umeona wameua.
Nishikilia hapo hapo kwenye kuitambulisha hip hop ya Tanzania kimataifa. Ni kweli kwamba wasanii wa hip hop Bongo ni kama kimataifa hawaonekani sana kwa sababu ya kinachoendelea, kwamba wasanii wa kuimba ndio ambao wanatoa maproject makubwa, wana nyimbo zao zinachezwa nje na nini, na hata katika tuzo ni mara chache sana kuona kwenye category ya hip hop kuna Mtanzania, kwa sababu mara nyingi inaishiga Kenya, Khaligraph, Nyashinski. Kwa Tanzania inakuwa ngumu kidogo. So mimi nimefurahi sana uamuzi wa Harmonize kuchukua rappers wakali ambao wanawaamini yeye akaweka kwenye remix hii, kwa sababu najua itaenda mbali. Kwa hiyo ngoma hii ita showcase talent ya hip hop ya hapa Tanzania, kwa sababu kuna watu kama kina Young Lunya, kina Salmin Swag ambao kwa nje sio kwamba wanawafahamu sana, kwa mfano kama Ghana, sijui South Africa, Nigeria.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia Bedroom, Harmonize ameweza kuchukua zile talent za hip hop na kuwaonyesha kwamba guys, msifikiri tu sisi tunaimba peke yake, we got rappers pia, na ni rappers wakali.
Yeah.
Unaona kina Nenga wameua wote yani. Ndio maana nikasema kuna post niliweka kwangu Instagram, nikasema ni ngumu sana kutengeneza ranking. Nitafanya hivyo kwa sababu tu ya ulazima, lakini kila mmoja amefanya vizuri sana. Of course tutaongea baadhi ya kasoro ambazo watu wame raise ambazo
Yeah.
Yeah.
zina maana pia, lakini kwa kuangalia katika side ya chanya zaidi, naona ni kitu kizuri mno kwa muziki wa Tanzania, especially hip hop, kwa maana ya kwamba Harmonize ameweza kuwapa platform rappers ambao kwa wakati mwingine nyimbo zao zinaishia tu hapa Bongo.
Yeah. Yeah.
So kwa sababu yeye tayari ana masikio mengi na macho mengi Afrika kutokana na experience aliyopitia, ni wazi kwamba Tanzania kama inawekwa kwenye map kidogo kwenye hip hop.
Yeah.
Chris.
Kwanza niungane na nyie kumpongeza Harmonize kwa alichokifanya, kwa sababu kumekuwa kuna matukio pengine machache sana ya kukutanisha wasanii kwa pamoja. Unaona, so kwenye remix ya Bedroom alichokifanya Harmonize ni kama katengeneza tukio lingine kubwa, mbali na kwamba amewapa hiyo platform kupitia Bedroom rappers nao wa showcase, kwa maana talent zao kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ameweza kutengeneza tukio lingine kubwa ambalo limeweza kuwaleta wasanii kwa pamoja, matukio ambayo yamekuwa ni adimu sana sasa hivi, unaelewa, Tanzania. Hata before masuala haya ya majanga ambayo tunapitia sasa hivi, ilikuwa ni ngumu sana kuona wasanii hao labda wanakutana vijiweni, lakini kwenye matukio ya kimuziki ama kazi na nini, ilikuwa ni jambo ambalo sio rahisi sana. Na utafahamu kwamba tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wasanii ambao wapya wanakuja wanafanya vizuri, unaelewa, wanaachwa tu wanaenda peke yao, wanaenda peke yao. Mtu kama Rosa Ree aliingia kwenye industry, mimi binafsi nilitegemea pengine rappers wakubwa na nini, ilikuwa ni muda okay, Rosa amekuja, ni mtu female rapper fulani ambaye anafanya vizuri, makolabo yakawa yanatokea hivyo, unaona. So kumekuwa kunakosekana na hiyo uwezekano wa kufanyika vitu kama hivyo. Rappers ambao pengine wapo kwa muda mrefu, kuna haja ya pengine kukaa na kushirikiana na watu kama kina Rosa na kufanya kitu, kwa sababu ndio kama damu changa imeingia, wana mawazo mapya, ukikusanya na mawazo ya Wakongo basi tunatengeneza kitu kingine kikubwa, na of course tunakuwa tuna push industry yetu. Lakini kwa alichokifanya Harmonize kuwaleta watu wote kwa pamoja, nadhani ametoa somo ama shule ambayo inatakiwa watu wengine wajifunze vile vile, kwa sababu we need to unite, inabidi tuwe pamoja kuweza kuonesha nguvu yetu nje. Hatuwezi tukaenda tukiwa mmoja mmoja, yeye peke yake sidhani kama atatosha, labda akijipambania atajipromote yeye tu asilimia kubwa, unaona.
Kweli.
Lakini kama industry at least kusio kunakosekana matukio kama haya. Tumeshuhudia sio Harmonize tu, wasanii wengi wanaofanya nyimbo ambazo zina hits zinafanya vizuri huwa wanapenda kurudia kuzifanya remix.
Hata Belle 9 pia alifanyaga ile.
Yeah, lakini wanafanya remix kwa kushirikisha wasanii wengi tu kwa sababu ni wimbo ambao ulifanya vizuri. And of course kwenye album ya Afro East, Bedroom ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Unaona tu, mbali na kwamba watu wengi wanautaja kuwa ni wimbo mzuri, lakini tutakumbuka hata siku wakati tunazungumzia matatizo ambayo amepitia Harmonize kwenye album yake, kupata kadhia kidogo ya kuondolewa na vitu vingine kama hivyo, tukasema hii ni original song, like ni kila kitu ameinvest yeye mwenyewe hapa tunakiona, unaona. Na hata yeye mwenyewe alikiri hilo, aliandika kwenye Instagram yake kwamba ni wimbo ambao anahisi ametumia akili nyingi sana, kwa sababu alikuwa anataka kuleta kitu fulani ambacho pengine kiwezi ka sound kama bongo, yani iwe lugha ya Kiingereza lakini iswitch kwenye bongo flavor, unaona, ndio kitu ambacho ameweza kufanikiwa sana. So kwa mafanikio hayo yanamsukuma yeye mwenyewe kuamua kufanya remix, kwa sababu ni wimbo ambao bado utaendelea kuishi na utaishi, na ni wimbo ambao kama nilivyosema umepokelewa vizuri, umekuwa na Kila mtu anazungumza kwa engo yake, au vipi? So nimpongeze tu Harmonize kwa kitu alichokifanya, na naweza kusema anakurudia point ile ile kwamba hii ni shule ya kwamba tunahitaji sasa at least kuwe kuna huu ushirikiano wa sisi kwa sisi. Unajua focus ya watu wengi ilikuwepo kwamba maybe nikimshirikisha sijui labda Chris Brown kina nani, kazi zangu zitafika mbali.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba tunaweza si wenyewe wasanii wa ndani tukashirikishana sisi kwa sisi, wakaona kile wanachokifanya kwa kina impact. Kwa sababu leo angalia, nilikuwa naingia Instagram nakuta kila mtu kaposti verse yake kwenye hiyo remix ya Bedroom. Rosa, Billnass, nani na Harmonize amewaposti wale wote. So like hawa wana page zao ambazo zina followers wengi, wanachukua attention ya watu kwa siku nzima kuangalia, okay, kumbe Rosa kafanya hiki kitu, Baghdad kafanya hiki kitu, Salmin, Young Lunya na wengineo wengi. So what if tukiwa na haya matukio ambayo pengine ya kushirikishana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, kidogo yanaona kama yanatuondolea ile mipaka ya sisi kushare kazi. Unajua kuna malalamiko ambayo yamekuwepo kwamba wasanii hawasapotiani, eh? Unakuta nikitoa wimbo wamekausha tu, pambana wewe na hali yako, utafika mwenyewe kivyako. So kama kuna ushirikiano, Billnass labda ameshirikishana na mtu fulani, Billnass ana marafiki zake, hawezi kuacha kupromote wimbo wa Billnass. Huyu ambaye ameshirikiana naye na marafiki zake hawezi kuacha kupromote hii collab. So nadhani kwamba hii ni shule, and of course hongera tena kwa Harmonize kwa alichokifanya. Nafikiri tunahitaji sana matukio haya kushirikishana sisi kwa sisi, itakuwa ina impact zaidi.
Au sio?
Yeah.
Kwa haraka haraka tuongee, kila mmoja ana nafasi ya kusema nani ameua zaidi.
Yeah.
Darassa ndo alifungua rap yake ya kupozi ile, anaiachia beat inaenda kidogo na nini nini. Amefungua vizuri sana by the way.
Sana.
Country Boy akafata bonge moja la style kapiga pale.
Yeah.
Young Lunya akafata, unajua Lunya huwa ana style ya kushout na kutumia punch kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Baghdad ame relax kidogo, ametulia, na of course ni katika watu walioni surprise zaidi
Yeah.
Yeah.
Baghdad, kwa sababu kwanza hajasikika muda mrefu, alafu kaonesha kwamba jamani ni noma.
Yeah, uwezo bado upo.
Style nzuri sana, vina vikali sana pia.
Yeah. Sana ametisha.
Salmin Swag, unamjua Mnyamwezi, rap fulani hivi na melody ndani.
Yeah. Yeah.
Moni Centrozone rap ya kuimba na mistari fulani, style kali pia. Billnass ameanza kwa kuimba pia, afu akaja akamalizia na hip hop.
Yeah.
Yeah.
Rosa mistari mikali pia, Kiingereza na nini kuswitch. Bahati mbaya mimi nimesikiliza video peke yake, so verse ya Nay sijaisikiliza.
Kali sana.
Ameua,
Kali pia ameua naye.
Yeah, kali. Yeah.
ameua sana.
Yeah. So kuna pengine kuna mtu anaweza akawa na rank yake, like nani ambaye amemfurahisha zaidi. Mimi nimeshindwa guys.
Kweli. Huyu ndugu yangu jana alipokuwa anasikiliza, alikuwa anatoa kwamba nani kaua sana hapa, baadaye tena nani kaua sana. Yaani unajua unakuwa una wakwako, lakini ukisikiza tena unapata mwingine ambaye umeona kama ulivyosema mwanzoni, ni ngumu kuwapanga kwamba huyu ameua, huyu ameua, lakini naamini kila mtu ana sikio lake. Kiuhalisia wote wameumiza, umeona, lakini katika kupanga lazima apatikane mmoja ambaye wewe mwenyewe utaona amefanya vizuri sana kuliko wengine, umeona.
Yeah. Mm-hmm.
So mimi labda nikisema nitaje wa kwanza, wa pili na watatu, umeona, mimi nitaanza na Darassa.
Yeah. Okay.
Umeona, yani kwangu mimi nimependa sana vile ufungua, umeona uandishi nini, lile nyimbo ya mapenzi, unajua nyimbo ya mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo unavyoimba pia hivyo yani. Kwa hiyo mimi nimependa ambavyo Darassa amefanya, lakini na namba mbili mimi nitamchukua Billnass.
Okay.
Umeona yani uimbaji wake yani ilivyokuwa nini. Lakini tatu Baghdad.
Uh-huh.
Umeona hasa maudhui ambayo ameimba mule. Umeona nimependa jinsi ambavyo ameandika mashairi yake, ameingizia masuala haya ili janga kidogo, karantini nini.
Quarantine nini? Mm.
Kwa hiyo ameenda na wakati ambao tupo sasa hivi.
Okay.
Umeona watatu hao, japokuwa wanne pia yupo, lakini nishia watatu.
Yeah.
Yeah.
Chris.
Mtihani mgumu sana. Kwanza big shout out kwa wao wote, wametisha, kila mtu katisha kwa upande wake.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho nilikuwa nawaza, unajua baada ya Harmonize kupost remix ya Bedroom, nikawa nafikiria Bedroom ni wimbo fulani ambao wa mapenzi, lakini umepoa fulani hivi, wimbo ambao ume relax.
Mm.
Ile ni beat ambayo mtu kama Billnass hawezi kumsumbua kwa sababu ni aina ya nyimbo ambazo amekuwa anafanya, hata rap yake inaweza kaswitch mle ndani.
Yeah, kweli, sure.
Nikawa najiuliza mtu kama Young Lunya anapitaje humu ndani?
Okay.
Unaelewa? Kwa sababu Young Lunya ni mtu ambaye amekuwa na energy, anahitaji beat fulani hivi, yani za kutumia energy sana. Lakini amekuja kukutana na beat ambayo inahitaji kidogo mtu relax na nini hivyo, unamsifia mtoto mzuri na vitu vingine. Lakini nimependa kile ambacho amekifanya, like kuingiza ule uji humo ndani, na akaua vile vile, na nimeona verse yake inasifiwa sana.
Mm.
So ni ngumu kusema nani wa kwanza, lakini kwa haraka haraka nimependa alichokifanya Billnass sababu Inawezekana kwa kwenye namba moja.
Wa kwanza we.
Inawezekana kwa kwenye namba moja kwa sababu nimependa aina ya mistari ambayo ameitumia.
Yeah.
Unajua ameongea vitu fulani ambavyo vizito, lakini katika lugha ambayo ya kiutu uzima zaidi. Nadhani waliosikiliza verse ya Billnass watakuwa watakubaliana na mimi. Wa pili nitamweka Lunya. Lunya. Wa tatu Baghdad. Amenisurprise sana the way ambavyo ametulia na nini. Wa nne nitamweka Darassa. Wa tano nitamweka Rosa Ree. Rosa, yes. Wa sita I think yes, wanaofuata hapo ndo watafuatia. Lakini so far ndo top 5 yangu.
Okay. Aha.
Yeah.
Well. Mi nimesema nimeshindwa na nitaacha hapo, nitabaki nayo siri mwenyewe.
Yeah.
Lakini kingine ambacho kuna malalamiko by the way, jambo la kwanza ambalo mashabiki wanaongea ni kwamba chorus imejirudia kwa muda mrefu sana. Nadhani wameenda tofauti na vile tulivyozoea, kwa sababu sio lazima, mimi kwangu ni positive kwamba sio lazima wimbo unakuwa na chorus tatu, lakini kwa sababu rappers walikuwa wengi imebidi chorus iimbwe mara nyingi sana. So I think wapo kama ni kusolve, ingekuwa labda wangepiga verse mbili mbili chorus, verse mbili mbili chorus.
Yeah.
I think isingejirudia sana. Lakini kingine ni kwamba hata ile chorus Harmonize yuko pale pale ile ile sehemu kwenye video, si ndio?
Yeah.
I think kulikuwa kuna mabadiliko fulani pia na yeye, chorus ikija labda yuko sehemu nyingine, chorus ikija yuko sehemu nyingine, inakuwa kidogo haichoshi kama ambavyo baadhi ya watu wanahisi inawachosha.
Yeah.
Yeah.
Lakini kingine, lugha fulani, kuna lugha kali ndani mle kwa sababu inahusiana na mapenzi na nini.
Yeah. Yeah.
Na mwisho kwa mfano kama Rosa, kuna lugha ameongea pale, kwa wanaoelewa pale hatari hatari sana, au sio?
Mwishoni kabisa. Mstari wa mwisho. Yeah.
Lakini ni wimbo wa mapenzi, na ukisikiliza nyimbo kama za Chris Brown, maneno mazito ambayo anaimba kuhusiana na mapenzi ni balaa zito.
Yeah.
Kwa hiyo uzuri wa kile ambacho nakisikia, melody, beat ilivyokali, chorus, sometimes inafunika hata yale maneno mazito ambayo anayasikia, kwa sababu I think kwa picha kubwa zaidi naona wimbo huu ni very positive zaidi, kwa maana ya unity ambayo imetengenezwa kama ulivyoelezea vizuri, lakini pia kuonesha talent ya hip hop tulionayo hapa Tanzania kwa mataifa ya nje, kwa sababu naona kwenye comments pale watu wanatagiana wa Ghana, Nigeria, wa Kenya, Uganda na wapi.
Yeah, true. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa alichokifanya asilimia nyingi ziko chanya zaidi, haya mengine ni ya kawaida, na nadhani ni mwanzo mzuri sana kwa wengine wenye nyimbo kubwa wanapotaka kufanya remix wafikirie watu wa ndani, sio lazima uende ushirikishe wasanii wa nje tu,
Yeah.
Yeah. Yeah.
hata ndani kuna talent ambazo zina njaa.
True.
Unaona eh? Angalia mtu kama Salmin Swag
Yeah.
Imagine.
ana njaa balaa, akipewa chance tu hivi anaua
Sana.
Anaua.
vibaya.
By the way, big shout out sana kwa Salmin. Unajua Salmin Swag ni mtu ambaye pengine watu kama wamechelewa kumpokea, lakini ni miongoni mwa watu ambao ukiwasikiliza, ukiwapa sikio lako
Yeah, hatari sana ule bwana mdogo.
Yeah.
utaelewa unyama ambao wako nao.
Yeah.
Na nadhani future ya rap bongo iko safe tukiwa na watu kama kina Young
Kabisa.
Yeah, kweli.
Lunya, Salmin Swag na wengine.
Afu wengi wameachwa tu, yani kwa sababu remix ingekuwa na watu karibu 25, lakini
Yeah.
Penda muona kama Koni tu.
tuna vichwa Conboi, of course angejaa wapo kina Gosby,
Yeah.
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 kina hizo nani, yani rappers wako wengi sana.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa hapa hatujagusa wale manguli, kina Fidi, kina nani, unaona?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sana kwamba tu alichokifanya Harmonize ni kuempower watu wana hip hop. Kwa hiyo nadhani tutumie hii nafasi pia kwa wale wasanii ambao wana fan base kubwa kama yeye na wengine,
Yeah.
Yeah.
tujaribu kuempower wana hip hop, kwa sababu ndio sehemu ambayo ni noma sana.
Yeah.
Ukirudi nyuma Bongo Flava zamani ilikuwa watu wa kurap tu
Yeah.
True.
ndio tulikuwa tunafanya vizuri zaidi, lakini sasa hivi hip hop kwa Afrika, Tanzania kwenye map tumepotea. So I think kwa hiki ambacho tumekianzisha na mwingine akija akafanya, tutafika mbali.
Yeah. Of course.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Na nataka niongezee hapo uliposema watu wamekuwa wakilalamika Harmonize amekaa sehemu moja tu, umeona location moja mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho.
Yeah.
Lakini mimi nimependa kwa upande wa wasanii wengine, kila msanii yuko sehemu yake.
Yuko sehemu yake.
Yaani nimependa sana kile kitu.
Yeah.
Wasanii wote tisa, nani nane ambao wameonekana mule ndani, kila msanii yuko sehemu yake.
Yeah.
So hiko ambacho kimefanyika, nimpongeze director kwa kitu hicho.
Okay.
La mwisho nijazie hapo kuhusiana na masuala ya sisi kushirikishana sisi kwa sisi. Ni kitu ambacho naweza nikakiongezea kwamba naumia kuona kwamba watu pengine wasanii labda pengine kuna zile ego kama tunavyosema, kila mtu anajiona yeye mkali na nini, siwezi nikakufuata wewe, sijui nikushirikisha ama tushirikiane.
Nadhani kuna somo la kujifunza hapa. Tukiondoa hii mentality ya kwamba tumchukue nani kutoka Nigeria tufanye naye kazi tusogee mbele, itatusaidia sana. Tukiondoa hiyo mentality. Kwa maana gani? Hakuna mtu ambaye aliwasaidia wa Nigeria kutoboa. Walipambana wao, wakapush muziki wao ukaenda duniani, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye aliwasaidia wa Marekani ambao sasa hivi tunaona the industry is big, business imekuwa ni kubwa. Wao wenyewe waliweza kuset mipango yao na biashara. Sasa hivi unazungumzia muziki, Marekani ndo kama leaders wanaongoza, si ndio? Sisi wenyewe I think tuna hiyo nafasi ya kuweza kufanya na ku create your attention kubwa ya kupromote muziki wetu, like watu waka pay attention kujua kuna vitu fulani, kuna talents fulani ziko Tanzania. Tukio lililofanyika leo na Harmonize, angalia tu ambavyo social media kidogo imekuwa busy. Just tu kuona okay, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. What if tukaamua sasa like sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Naamini kwamba tuna nafasi kubwa na wasanii nitakuwa waichukue hii, wajifunze sana kwenye hili. Hakuna mtu ambaye pengine anaweza kuja kuisogeza hip hop mbele zaidi ya wana hip hop wenyewe. Juzi nilikuwa naona kuna mjadala wanajadiliana, by the way uliweka ile ya wakazi na Roma Twitter, wakipondana na nini.
Yeah.
Azma Mponda amehadisi watu wengi kwenye ule wimbo wake. Unaona, kuna line moja aliongea ndio ina make sense. Akasema kwamba kuna kasumba ambayo imebaki sasa hivi, like wasanii tuna pondana pondana sana Twitter nini, na sio kuinvest kwenye kufanya kazi, kujua tushirikishane na nini, maisha ya muziki yasogee. So nadhani ni muda sasa wa kubadilisha hii mitazamo na kuona kama sisi kama wana hip hop still tuna nafasi ya sisi wenyewe kufanya kazi, sio tu wana hip hop, hata na wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri, tukaweza kusogea duniani zaidi. So hakuna mtu ambaye atakuja kuiokoa rap ya Bongo wala Bongo Flava ya Bongo zaidi ya wana Bongo Flava na wana hip hop wenyewe kutoka hapa Tanzania.
Kushirikiana yale masuala ya banapua sijui nini, tuachane na mambo.
Yeah, tuache hayo mambo. Yeah.
Big up sana kwa wasanii wote walioshiriki katika Bedroom Remix, na shout out sana kwa Harmonize kwa wazo hili kuwaleta wakali pamoja na kufanya remix, na yeye kuamua kutofanya verse, ni kuwaimbia chorus tu afu ngoma inaendelea. Frederick Bundala, Skywalker, Escodon pamoja na Chris Favors, una mtazamo gani? Wewe pia una nafasi ya kuzungumza yako, tupia comment yako, nani kaua zaidi, au sio? Unaweza ukaweka orodha yako hapo chini, unaweza ukaandika kabisa wa kwanza mpaka mwisho, ama kama una watatu una wawili, fanya hivyo, lakini nataka tusikie pia, tuone kutoka kwako pia nani ambaye unahisi ameua zaidi. Asante na kwaheri.